Umewahi kusikia msemo unaosema usilolijua ni sawa na usiku wa giza? Basi hapa tunakutana na Mussa Hassan Mgunya almaarufu Mgosi. Maisha yake ya soka katika kiwango cha striker alianza pale Mtibwa Sugar kwa wanatamtam Morogoro. Maswali mengi kwa wadau wa soka kwa kile alichokuwa kikifanya kikosini hapo. Mgosi ambaye aling'ara akiwa na Simba aliocheza kwa misimu 6 siku za nyuma hadi alipoanza kuzomewa na mashabiki kwa madai ya kushuka kiwango, na mara moja akatimkia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako alijiunga na klabu ya DRC Motema Pembe ambayo ilichezea msimu mmoja. Baada ya kuondoka Motema Pembe alirejea nchini na kujiunga na klabu ya JKT Ruvu baada ya kutoa rasmi Mtibwa kipindi hicho, klabu ambayo ndiyo alichezea kwa mara ya kwanza ligi kuu bara mwaka 2004. Kwa wakati huo Mgosi ndiye alikuwa chachu ya ushindi wa Mtibwa. Striker huyo alikuwa mfungaji bora ligi kuu bara msimu wa mwaka 2010 2011 akifunga mabao 18. Mgosi anakiri kukutana na misukosuko mingi akiwa na Simba, hasa msimu aliondoka klabuni hapo, kwani alikuwa hana raha kwa sababu ya kuzomewa na kupigwa vijembe juu ya kiwango chake. Anasema kelele hizo zilisababishwa na mizengo ya mtu mmoja ambaye alikuwa anawatumikisha watu na kuwalipa fedha ili wamshambulie kwa matusi kila alipokuwa anapiga mpira na wapenzi wengine wa pembeni wamuone amekwisha. Mgosi alisema mpira huu una mambo mengi sana, majungu, hasa ukiwa unachezea klabu zetu hizi za Simba na Yanga. Sikuwa nimeshuka kiwango, isipokuwa kulikuwa tu na mizengo ya hapa na pale. Anaendelea kusema, nikiwa Simba nilizomewa sana dakika za mwisho. Kila nilipokuwa nagusa mpira niligundua kuwa zilikuwa chuki za mtu mmoja tu aliyosababisha yote. Siwezi kumtaja jina kwa sababu anajua amefanya hivyo. Alikuwa anawalipa watu fedha kwa ajili ya kumzomea Mgosi na kusambaza sumu kwamba hafai katika timu, na kweli alifanikiwa. Lakini anachoshukuru Mussa Mgosi ni kuwa ameachwa mzima wa afya na sasa anatafuta upya, kila mmoja anaona. Mgosi aliendelea kuishi maisha mazuri katika kikosi cha Mtibwa Sugar chini ya kocha Mecky Maxime, lakini anasema anafurahia maisha ya kambi ya Manungu ambayo hayatoi nafasi ya kujirusha. Mgosi anasema kuwa alipomaliza kucheza soka akaamua kwenda kuwa kocha kwa sababu alitaka kuishi katika karia yake ya mpira. Maisha ya mpira ya Hassan Mgosi yalikuwa ni mazuri sana kwa wakati akicheza Mtibwa. Amesema kuwa alikuwa na furaha zaidi alipokuwa anacheza Mtibwa kuliko alipokuwa akicheza Simba. Na kwa sasa Mussa Hassan Mgosi amewahi kuwa kocha wa Simba Queens mkuu, akiiongoza timu hiyo katika michuano ya CECAFA na ligi ya wanawake. Katika maisha ya kocha Mussa Hassan Mgosi anasema amepitia changamoto ikiwepo hali mbaya ya matokeo iliyokuwa ikiendeshwa na mihemko ya mashabiki pamoja na viongozi. Mussa Hassan Mgosi anasema baadhi ya nyota Simba Queens wanaokiwasha katika kikosi hicho, nyota ambaye anacheza vizuri na akifuata maelekezo yake ni Fat Dancer. Wengi wenu sio jina kwa msichana huyo. Baada ya kuendelea kuwa kocha wa timu hiyo Mussa Hassan Mgosi na kuifundisha Simba Queens kwa miaka kadhaa ikiwa chini pia ya Juma Ramadhani Mgunda, bado Mussa Hassan Mgosi ameendelea kusalia klabuni hapo. Simba Sport Club walimzawadia zawadi ya gari siku ya birthday ya Mussa Hassan Mgosi. Anasema kwani viongozi walikuwa wakitambua mchango wake. Mgosi anasema lengo la kuanzisha kwa timu hiyo ya Simba Queens ni kufuata nyayo za kaka zao Simba. Kwa timu ya wanaume wamefanikiwa kiasi kikubwa, hivyo walitaka pia wanawake wapige jambo ambalo lingependa kufika mafanikio. Unapokuwa unataja soka ndani ya Simba Queens ukosi kumtaja Mussa Hassan Mgosi kwa sasa, kwa makubwa waliopata kwa maana ya makombe mbalimbali ya ligi kuu soka ya wanawake.
Mussa Hassan Mgosi anasema anafurahia katika maisha ya soka. Endelea kukipiga mwingi brother, endelea kukupiga mwingi kaka. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa nami Esther Dijo.